Traditions ama Christianity, which one should I follow? Na kwa mtandao saa hii ukiangalia angalia kwa mtandao utafind wasee wanatukana Christians kwa sababu the African tradition iko idhaa ya kurudi, na mabazenga wanakam wana blaspheme against Christ na wanamtukana sana, wanasema this white boy, we don't need him. Listen, as a Christian tumejifind kama mimi niko na kabila yangu, now I am born again, which one should I follow? One thing you must establish in yourself, it is that Christianity itself, it is a culture, how we do things. Kuna vitu Christ ye mwenyewe ametuambia tusifanye, but zingine unapata ziko kwa traditions wanasema tufanye. Unapata, for instance, ukisoma in the book of Acts inasemanga, "See to yourself that you do not drink blood, for the life of every flesh it is in the blood." So Christ ametukataza sisi kama Christians kukunywa damu, but ukienda kwa African traditions zingine una find wanakunywa damu. So who should you follow? Ni wewe utadecide who you should follow. If you are a believer, you must know that Christianity itself, it is a culture itself. Ningetaka tusome na nyinyi muangalie. Christ alikuwa anaambia the Pharisees, nyinyi mna make sure mme break the commandments of God ili muuphold your traditions. Inakuwaga kwa Mark 7 inasema hivi, 7:8 ya Mark inasemaga, "For laying aside the commandments of God, you hold the traditions of men, as the washing of pots and cups and many other such things you do." Ukisoma 11, ukisoma 13 inasema, "Making the word of God of none effect through your traditions which you have derived, and many such things you do." These are the Pharisees. God alikuwa anawaambia nyinyi mna hold the traditions of men ili muweze kubreak the commandment of God. So from this passage ya Christ inakuambia the traditions of men na the tradition ama the commandments of God huwaga zinagongana sometime, na si kila time, huwaga zinagongana sometime. So as a Christian, we unafaa kujua the traditions, cultures za Biblia, the commandments of God, which is faith in Jesus Christ. Kama your tradition kuna mahali inagongana na your faith, leave it. Lakini kama ina agree with your faith, do it. Like for instance, kupeleka bride price, kupeleka dowry, hiyo ni African tradition, si ndio? But pia iko kwa Biblia. Ni poa sana kuenda kwa kina dem kupeleka mahari ili ile familia pia ikutambue na pia mkuwe mabeshte, hii familia na hii familia ingine. So bride price, of which ni dowry kutoa, ni poa according to God na according to traditions of men. But traditions zingine kama za kukunywa damu na this and this, do not do them because uta break the commandments of God. So it is upon wewe as a Christian kujua what fits you as a Christian. Not everything is useful, kama vile Bible inasemaga. Not everything is useful in the traditions culture, but some things zinakuwaga poa for us to practice ili tuweze kukua kwa hiyo community. Una understand? But do not break the commandments of God kwa sababu una try kudo the traditions, now una go against Christ.